Mzuri ndio kitu kikubwa. Ukipata mwisho mzuri ni sherehe. Hata familia wakigundua kwamba mtoto wetu amepata mwisho mzuri wanashangilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama angekuwepo kazi aliyofanya huyu, basi huwa anasemaga maneno kwamba mtu yoyote anayependa kumwangalia mtu miongoni mwa watu wa peponi basi amwangalie mtu huyu. Angesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu alikuja Darul Ulum mwaka 2000, mdogo mdogo kabisa. Amenikabidhi Sheikh baba yake Mzee Mdesa, amenikabidhi mwaka 2000 na mwaka 2000. Lakini toka amesoma mpaka anamaliza pale anakwenda masomoni, sijawahi kumkemea. Hakuna mwalimu yote hajawahi kumpiga bakora, hajawahi kupiga bakora wala kukemewa, kuonywa onywa, hajawahi kuonywa. Anajiendesha yeye mwenyewe tu mdogo mdogo. Alafu la pili, alikuwa mstari wa mbele katika masuala yote ya Darul Ulum ya shughuli za kujitolea. Ukisema nani na nani yuko tayari, wa kwanza yeye anasimama yeye, bado mdogo tu anasimama yeye kwa kujitolea shughuli zozote zile, na utaratibu wake na kupenda kwake kusoma na juhudi zake zote. Alivyokwenda Kitanzini, tuliwaambia vijana tuwapeleke Kitanzini kwenda kufanya mtihani, kijana huyu naye tukawapeleka vijana 15 na yeye akiwemo. Walipofanya mtihani ule wakafaulu wote. Yule mudiru wa Kitanzania akaniita akaniambia, chagua mmoja tu waende Misri katika nyinyi wote wamefaulu, lakini chagua mmoja. Mimi sikumuona mwingine yote, nimuona Yasini. Nikamwambia Yasini aende. Akasema kwamba sawa sawa. Kijana akaenda masomoni. Kwenda masomoni kule akawa nuru, kaunganisha na mashehe wote wa Kimisri. Akaleta vitabu vingi sana pale, tuna maktaba kubwa sana Darul Ulum kwa juhudi yake. Akarudi likizo, akaambia andika barua tupeleke tupate vitabu. Nikaandika, akaipeleka mwenyewe, ikaja container vitabu, ikaja ya pili. Kwa hiyo tumeiza vitabu vingi sana, na mpaka hivi yuko kitandani anaambia kuna vitabu vingine vinataka kuja huku, lakini swala la nauli kidogo limekuwa la tabu kidogo. Nikabasi subiri, tutashughulikia hilo. Kijana huyu kwa kifupi ni kwamba ameumwa kuanzia mwaka 2020. Kwanza alirudi masomoni, alianza dawa kusilimisha watu. Amesilimisha kwa njia ya mtandaoni. Amesilimisha sana Kenya na Uganda na Kongo na Burundi na Rwanda kwa njia ya mtandao. Wengi kasilimisha. Lakini ilipofika mwaka 2020 akaanza kuumwa kijana huyu. Tukampeleka kufanya operesheni kubwa kubwa kweli kweli. Siri yake najua mimi na yeye mwenyewe na mkewe na madokta na madaktari. Na daktari mmoja tunaye hapa, Dr. Idi tunaye hapa, amekuja hapa, anaweza akathibitisha hilo. Ile operesheni ilikuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo toka mwaka 2020 huyu alikuwa anaumwa kwa taarifa, lakini tulikuwa hatusemi toka mwaka 2020. Lakini baadaye anakuwa anaumwa, ukimwangalia yeye anajiona mzima tu, anapiga kazi kweli kweli. Tunakwenda kazi ngumu ngumu, anajiingiza. Mimi nikiwa nipo siridhiki kufanya kazi ngumu, namtoa naweka pembeni, na bora niingie mimi nifanye mimi. Anaambia wewe mzee kaa pembeni, lakini mimi namjua. Lakini kwa kweli alikuwa mstari wa mbele kwa kazi. Tuka 2020 misikiti amejenga mingi sana, sina haja kuitaja. Na Sheikh Chalamila, mudiri wetu wa Darul Ulum na kadhi wa mkoa amesimulia pale, amesilimisha misikiti, amejenga misikiti mingi na wamesilimu watu wengi sana Tanzania, hasa Iringa, kwa ajili yake yeye kasilimu, wamesilimu watu wengi, na amepeleka walimu vijijini, wanafanya kazi vijijini, wengi wao wapo hapo walimu wamekuja kushiriki hapa. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kifupi ni kwamba amemaliza mwisho mwema, hakuwa matatizo, hana ugomvi na mtu, ana matatizo na mtu, ana deni na mtu. Hata mkewe kama kuna kitu amepewa watoto, anapiga marufuku kutumia, sema hii haki ya watoto usitumie hata senti 5. Na anakuwa mkali kweli kweli, hata watoto wake wale. Hakumdhulumu mtu hata kidogo. Ameishi vizuri kabisa na ameondoka. Cha ajabu ni kwamba amekuja mama mmoja daktari, amekuja pale kuangalia hali yake, akamwambia Yasini, toa shahada. Yasini akatoa shahada, akamuuliza wewe nani, jina lako nani? Akataja jina lake yule mama, akasema alhamdulillah. Hiyo ndio kauli yake ya mwisho, ikawa ndo basi. Kwa hiyo ametoka vizuri. Hiyo ni kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe tunafanyaje katika dunia hii? Ni mtihani tumepewa na Mwenyezi Mungu. Tabarakalladhi khalaqa, tabarakalladhi biyadihi almulku.
Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye milki ya kila kitu yuko katika mikononi mwake. Ametukuka. Ametukuka vipi? Alladhi khalaqa almauta wal hayata, ameumba umauti na uhai. Umeumbwa hiyo. Lengo la kuumba mauti na uhai nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili apate kuwajaribuni nani katika nyinyi mwenye matendo mema. Kwa hiyo ukiwa na matendo maovu umefeli, ukiwa na matendo mema umefaulu. Kwa hiyo ndugu yetu amefaulu matendo yake mema, na mimi ndio shahidi, na wanafunzi wote wa Darul Ulum wanashuhudia, na vijijini mnashuhudia, tata manesi wa Kristo wameshuhudia hilo. Amekuja nesi mmoja akaniona, akashangaa, akasema mbona uko hapa wewe? Wakati huo nauliza Mdesa, nikamwambia tunaye Mdesa yuko ICU. Akalia sana yule mama, akasema huyu baba kwa kweli mtu wa Mungu, Mkristo. Sababu huyu mtu wa Mungu anaumwa, yuko serious, lakini yuko na furaha tu, anasema mimi niko safi tu, naendelea vizuri. Tunashangazi wote, wote tulikuwa tunashangazi. Akanambia twende tuingie ndani huko. Wakaingia ndani wakatoka, mimi niombeа nini niondoke. Walipotoka akaniambia subiri kwa usitoke. Angalau wamekwambia utoke, lakini usubiri hapo hapo. Maana nakuja taarifa hiyo ya mwisho wake mzuri mwema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamkubali, amlaze mahali pema.